Okay, asante tena kwa kuungana nasi na kwa sasa tukaangalie anga za usajili ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kama tunavyojua, Simba Sport Club wako serious sana sasa katika usajili kuelekea msimu ujao wa mwaka 2025 2026, kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao ambacho wataenda kucheza michuano mbalimbali ya ligi kuu, kombe la TFF pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea mwisho wa dirisha kubwa la usajili ndani ya Tanzania, Simba Sport Club sasa imeweza tena kumuongeza mchezaji mwingine na imemtangaza rasmi leo katika mitandao yake ya kijamii. Ungana nami mwanzo hadi mwisho kamjue mchezaji huyu, wapi ametoka, maisha yake ya soka mwanzo hadi mwisho, klabu alizotoka mpaka sasa ameweza kutua ndani ya Simba Sport Club. Basi mchezaji huyu aliyosajiliwa siku ya leo na ametambulishwa rasmi anajulikana kwa jina la Naby Camara. Mchezaji huyu awali ya yote alianza kuonekana katika mazoezi ya Simba Sport Club na inasemekana alifika kwanza kwa ajili ya majaribio na mwisho wa siku majaribio yake yamefanikiwa na ameweza kusajiliwa. Anajulikana kwa jina la Naby Camara. Naby Camara amezaliwa mwaka 2001 tarehe 3 mwezi wa 12 katika taifa la Guinea. Mchezaji huyu ana urefu wa mita 1.77 na anatumia mguu wa kushoto. Uwanjani mchezaji huyu anaweza kucheza nafasi ya kiungo wa kati, central midfielder. Pia anaweza kucheza kama beki nambari 3. Uongozi wa Simba Sport Club inaonekana ameweza kumsajili mchezaji huyu ili aje kuimarisha hasa eneo la beki nambari 3 ambapo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameweza kuondoka katika eneo hilo. Kama tunavyojua kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior tayari amehamia upande wa pili Young Africans Sports Club. Hivyo mchezaji huyu atakuja kuziba nafasi hasa ya Mohamed Hussein. Pia ana uwezo wa kucheza katika kiungo cha kati, pia anaweza akasaidiana na kina Kagoma ambao bado wapo ndani ya Simba Sport Club. Mchezaji huyu katika vilabu mbalimbali alivyoweza kuchezea, ameweza kucheza katika baadhi ya vilabu vya bara la Afrika, lakini pia alipata nafasi ya kutoka nje ya bara la Afrika na aliweza kucheza katika nchi za Kiarabu. Mchezaji huyu alianza maisha yake ya soka rasmi JSG Academy, ambapo baadaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Sfaxien ya nchini Tunisia, ambapo alihudumu hapo kwa miaka miwili kuanzia msimu wa 2019 2020 mpaka msimu wa 2020 21. Alianza katika klabu ya Under 21, baadaye msimu uliofuata alipandishwa katika klabu ya wakubwa. Akiwa hapo ameweza kusaidia timu hiyo kuweza kuchukua kombe moja, lakini pia ameweza kucheza michezo mbalimbali ya klabu bingwa pamoja na ya shirikisho barani Afrika. Baada ya kutoka hapo aliweza kusajiliwa na klabu mojawapo ya nchini Qatar inayoshiriki ligi daraja la pili inayojulikana kwa jina la Al Waab SC ya nchini Qatar inayoshiriki ligi daraja la pili, ambapo alikaa hapo tu kwa muda wa mwaka mmoja na baadaye hakuweza kuendelea kukaa hapo, na msimu uliopita wote ulioisha ulimalizika akiwa hana timu. Katika michuano ya kitaifa wanasema International Games, mchezaji huyu ni mchezaji ambaye amewahi kuchezea timu ya taifa ya Guinea, lakini katika level ya under 23 akiwa ameweza kucheza jumla ya michezo mitatu kuanzia mwaka 2023 ndio mchezo wake wa kwanza aliopata katika timu yake ya taifa ya Guinea. Thamani yake sokoni kwa mujibu wa tovuti mbalimbali inasema ni paundi 350,000. Mchezaji huyu amekuja ndani ya Simba Sport Club ili kuzidi kuimarisha kikosi hicho kuelekea msimu ujao. Inaonyesha ni mpango wa kocha kwa sababu amefika, amefanya majaribio na kocha ameridhika naye, ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho moja kwa moja. Huenda asiingie kwenye fomu moja kwa moja, kama tunavyojua kwamba wachezaji wageni lazima wapewe muda kidogo ili waweze kuzoea mazingira. Basi mashabiki wa Simba ni wakati wa kuweza kuvumilia mchezaji huyu aweze kuingia kwenye mfumo na ataweza kuonyesha kile alichonacho. Ni mchezaji mzuri, au ukiangalia historia yake kuweza kucheza vilabu kama Sfaxien, na ameweza kucheza jumla ya mechi nyingi sana ndani ya kikosi hicho. Katika michuano ya kimataifa ya shirikisho alicheza jumla ya mechi 13 akiwa ndani ya Sfaxien, na pia ameweza kucheza mechi moja ya klabu bingwa barani Afrika. Inaonyesha ni mchezaji mzuri mpaka kupata nafasi ya kwenda kucheza Uarabuni. Hivyo Simba Sport Club tunaweza tukasema wamepata mchezaji mzuri wa kuweza kuwasaidia katika msimu ujao. Weka maoni yako, mchezaji huyu unamwona ni mchezaji wa namna gani? Kwenye comment hapo tuambie. Kwa sasa sina la ziada, hadi wakati mwingine, kwaheri.